Karibu Tuzo Online.
Serikali imempatia uraia wa Tanzania mshambuliaji wa Simba Sports Club Kibu Denis Prosper ambaye siku za hivi karibuni alikuwa gumzo baada ya kuibuka kwa utata kwenye uraia wake. Wakati akizungumza na TBC kwa njia ya simu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema nyota huyo aliyejiunga na Simba akitokea timu ya Mbeya City jijini Mbeya amepewa uraia tangu Septemba 30 mwaka huu. Waziri Simbachawene amesema amempa uraia kwa mujibu wa sheria ya uraia sura ya 357 rejeo la mwaka 2002 baada ya kupokea ombi lililopelekwa kwake na TFF kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Alipoulizwa kuhusu uraia wa asili wa Kibu Denis amesema mchezaji huyo alikuwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini amekuwepo nchini tangu mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 6, na hii ni baada ya wazazi wake kukimbia machafuko ya kisiasa nchini humo. Lakini pia George Simbachawene ameongeza kuwa mchezaji huyo amekuwa na nyaraka zinazoonyesha ni raia wa Tanzania ikiwemo kitambulisho cha uraia, kwani yeye alikuwa anajijua ni Mtanzania kutokana na kuingia nchini akiwa na umri mdogo. Lakini pia hana historia yoyote na nchi yake ya asili zaidi ya kukulia Tanzania. Sakata la uraia wa Kibu Denis lilianza baada ya kutoitwa kwenye timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars iliyokuwa inajiandaa na michezo ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini sio tu na DRC pamoja na Madagascar, ambao kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen alilalamikia kitendo cha kumkosa mchezaji huyo ikiwa ni wiki chache zimepita baada ya kucheza na kuonesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia kwa baada ya kusikia uraia wa asili wa Kibu Denis una maoni gani? Kwa sababu tunafahamu kila mtu alikuwa akiongea lake, taarifa zilikuwa ni nyingi, lakini ilikuwa haijulikani kwamba asili yake rasmi ni ipi. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.